Imefahamika kuwa Yanga imeondoa mpango wa kumsajili mshambuliaji wa ASEC Mimosas ya nchini Ivory Coast Sankara Karamoko katika usajili wa dirisha dogo uliofunguliwa Desemba 15 mwaka huu. Striker huyo alitajwa kuwepo katika mipango ya kusajiliwa na Yanga katika usajili wa dirisha dogo, ambaye anakuja kuiongezea nguvu safu ya ushambuliaji inayoongozwa na Kennedy Musonda na Clement Mzize. Sankara anachuana katika ufungaji bora katika ligi ya mabingwa Afrika akiwa amefunga mabao 4 na kiungo wa Yanga Pacome Zouzoua amepachika mabao 3. Taarifa zimeeleza kuwa hadi hivi sasa hakuna ofa yoyote ambayo mabosi wa timu hiyo wamepeleka ASEC Mimosas, ambayo imewapa nyota watatu hadi hivi sasa ambao ni Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua na Kouassi. Bosi huyo alisema kuwa hawakupeleka ofa hiyo katika klabu hiyo kutokana na kuto kuwepo na mipango ya kumsajili Sankara katika dirisha dogo labda kubwa la msimu ujao. Aliongeza kuwa kingine kilichowarudisha nyuma ni mipango ambayo wanayo ASEC Mimosas ya kumuuza Ulaya kama ilivyokuwa kwa Karim Konate ambaye alijiunga na klabu ya RB Salzburg ya nchini Austria. Tulikuwa tunamhitaji Sankara katika usajili huu wa dirisha dogo, lakini tumesitisha na badala yake tutatia nguvu kubwa katika usajili mkubwa wa msimu ujao. Hiyo ndiyo sababu ya kutopeleka ofa yoyote katika klabu ya ASEC Mimosas. Tunaamini kiwango chake ndani ya timu, kila kitu kina wakati wake, hivyo tusubirie muda ukifika tutamsajili Sankara. Kingine kinachotupa ugumu wa kumsajili ni ushiriki wa michuano ya kimataifa ya timu ya ASEC Mimosas inacheza ligi ya mabingwa Afrika. Hivyo kikanuni hatutaweza kumtumia katika michuano hii, hivyo ni bora tukampata mchezaji ambaye tutamtumia katika timu, ilieleza taarifa hiyo. Huenda wakaingia kwenye vita na watani zao wa jadi Simba, ambao nao pia walikuwa wanatajwa kuiwania saini ya Sankara ili kuboresha timu hiyo kwa ajili ya mechi za kimataifa na kitaifa. Meneja wa habari na mawasiliano wa Yanga Ali Kamwe alizungumzia suala hilo la usajili kwa kusema, usajili uliokamilika ndio tutakaoweka wazi, kwani wapo wachezaji zaidi ya 10 wanaohusishwa na Yanga katika dirisha hili dogo. Kwa kuanza, tutamtambulisha mchezaji wa kwanza Jumapili jioni visiwani Zanzibar.